Somo la 42, vipimo vya maabara. Bakteria kwenye mkojo ni nini? Bakteria kwenye mkojo ni nini? Bakteria ni uwepo wa bakteria wanaoonekana kwenye uchunguzi wa mkojo. Bakteria kwenye mkojo ni uwepo wa bakteria wanaoonekana kwenye uchunguzi wa mkojo. Bakteria kwenye mkojo si kila wakati maana yake ni maambukizi. Mazingira ya sampuli pia yanaweza kuwa muhimu sana kwenye kusababisha uwepo wa bakteria kwenye mkojo. Wanaweza kusababishwa na nini au bakteria kwenye mkojo? Moja, wanaweza kusababishwa na UTI. Mbili, bakteria kwenye mkojo wanaweza kusababishwa na sampuli kuchafuliwa wakati wa kuchukuliwa hiyo sampuli. Tulijifunza kwenye masomo ya nyuma namna ya kuchukua sampuli ya mkojo. Kwa hiyo fuatilia masomo ya nyuma ya namna ya kuchukua sampuli ya mkojo, utaweza kuelewa vizuri sampuli inachafuliwaje. Lakini pia tatu, maambukizi kwenye mfumo wa mkojo pia unaweza kusababisha kuwepo kwa bakteria. Vipimo vinavyosaidia kuthibitisha uwepo wa bakteria kwenye mkojo. Urinalysis ni moja ya kipimo kinachosaidia kuthibitisha uwepo wa bakteria kwenye mkojo. Urinalysis ni kipimo cha, kuna vijiti fulani, kile kijiti unachovya kwenye dawa, kwenye mkojo, ukishachovya kwenye mkojo basi unapima kwa kufananisha. Kwa hiyo hatuwezi kuleta hapa hivyo, kwa ni muhimu kuelewa hivyo. Lakini pia kipimo cha pili tunachoweza kujua bakteria kwenye mkojo ni microscope, darubini. Kupitia darubini unaweza kujua bakteria kwenye mkojo. Kumbuka hii yote ni sasa wataalamu wa afya, ni kazi ya wataalamu wa afya, wataalamu wa maabara. Lakini kipimo cha tatu ni urine culture and sensitivity. Hii pia kipimo kinatusaidia kujua bakteria kwenye mkojo. Tulijifunza hivi vyote katika masomo ya UTI kule nyuma. Kwa hiyo kuona bakteria pekee kimsingi hakutoshi mara zote kutafsiri au kuthibitisha kuwa ni bakteria wa kwenye mkojo, lakini dalili na vipimo vingine vitakavyoendelea kufanyika ndivyo vitathibitisha kwamba huyu au hiki ndicho bakteria kwenye mkojo. Mungu akubariki sana. Usiache kulike, kufollow na kushare, comment pia, ili tujifunze kwa pamoja vipimo vya maabara kwa afya na kwa lugha rahisi zaidi, kueleweka kwa kila mmoja. Mungu akubariki sana.